Kwa sababu haiwezekani. Mbona Kariakoo mnaenda kwa wenyewe? Si mmeenda Kariakoo wenyewe kule? 12 asubuhi alfajiri mko pale. Nani anawapelekaga kule? Ukikaa pale mtaa wa Kongo, vipofu kibao. Nenda Mnazi Mmoja mmejipanga mle. Selander Bridge kule. Ndio maana mkuu wa mkoa mstaafu Nyipo Makonda alisema wote wapakiwe kwenye magari muende kwenu huko. Mnakuja hapa da kujaza wingi, mna kazi ya kuomba omba tu. Nenda mwenyewe huko.
Haya kaka, nisamee mimi.
Nenda bana. Usinipige na fimbo yako, nitavunja hiyo fimbo bwana. Isikaa kesho na kesho kutwa mke wangu akapata mimba nikazaa mtoto kipofu. Kwa hiyo sisi hatuzagi watoto vipofu. Wewe nenda mkoa wa Mbeya ule. Kipofu utakuta ni mmoja. Na hapo atakuwa kipofu atakuwa ni usalama wa taifa. Hakuna vipofu Mbeya au wale watu wafupi Emolo. Wanapatikana Kongo, Mbeya hakuna watu namna hiyo. Wewe vipi?
Shikamoo baba.
Hizi shikamoo shikamoo za nini tunataka tuzeeshane tena binti yangu? Hata ukisema mambo yanatosha. Ukisema mzee Minyambuko mambo. Kapsuka nani?
Nimeshuka saluni.
Umependeza tena unanukia. Na wewe nikikuangalia sio wa hivi, wasio wa huku. Ni mtoto fulani amazing, unahitaji kutunzwa, unahitaji kulelewa, unahitaji kuwekwa, uchague unachokihitaji katika dunia hii. Salamu zangu umezipata?
Ujumbe gani?
Mbona unataka kusahau sahau mambo? Unataka kuleta tena mambo ya sahau sahau? Mbona unataka kukuza mambo tena eh? Mpaka hapa dukani wasikie? Binti yangu hajakwambia maneno matamu nilokuambia. Jumbe, jumbe, jumbe nzito, jumbe tamu, jumbe za kukufanya wewe uwe Agata, wakuite Madam Agata katika kitongoji hiki. Unatiririka tu tata tata kutoka kwangu mimi Minyambuko.
Aliniambia lakini hajaniambia kama ni wewe.
Agata awe nani tena eh? Katika mji huu kitongoji awe nani? Mimi Haji Minyambuko, mimi Minyambuko ndio naweza kukumiliki mtoto kama wewe. Nataka kukubadilisha uwe Agata wa kisasa, watu wakuite madam, watu wakuite Madam Agata. Nataka unawili, nataka wewe unakula baga, unakula pizza, sio kwanza ule ukaoge, kwanza unakula alafu ndio unaenda kukoga, alafu unajichana, unakuwa mpya. Nataka nikuweke ule mali zangu zote. Mimi nina hela, mimi nina rundo, nina fedha, nataka sina mtumiaji, nataka wewe utumie. Na ukiangalia wewe na mwanangu mko karibu, maisha yanaenda. Uongo uongo?
Mimi na wewe nyumbani.
Agata, ina maana haya maneno yote hata moja hujalikamata. Agata,
Na wewe nyumbani.
Agata, angalia basi. Nakupenda Agata. Ah! Haji Minyambuko jamani. Lazima mtoto nitakutia mkononi, utakuwa hapa. Ala, mtoto kama wewe nikiache wapi? Ah, wewe Agata utoki hapa mwaka huu, utakaa.
Mama, una soda? Una bia? Nataka unakunywa soda kabla sijakuja huko ndani kwa furaha nilokuwa nayo. Agata! Mwenye kunywa bia anywe bia. Mwenye kunywa convent anywe convent. Kula bia! Sababu ya Agata. Utava bia nani dodo? Tam tam tam.
Unajua haya maisha tu bwana Kipofu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kuna wakati mimi nikiwa kama binadamu, wewe ni ndugu yangu. Nakaa huko, kama mimi na ndugu. Na watu kibao kama nyinyi. Sasa nipite pite niangalie nione mambo hayo nini. Anajisogeza. Na polite eneo kama hili nimepoa kiuni, Mnyamwezi nimefika, nimepoa Kinyamwezi. Yaani ile wewe mwenyewe ukiona ile hai hai. Au unaonaje dingi? Lakini unanitisha sasa kama wewe mwenyewe tu mwenye nyumba unaanza kupiga piga miayo kwa staili hii. Pataeleweka hapa.
Unaongea umezi mate kaka. Mpaka najifikiria wakati mwingine wewe ungekuwa mwandishi wa habari wewe singekuwa safi kabisa au?
Kuna kazi ambazo mimi mwenyewe binafsi yangu huwa sizielewi kama hizo. Sasa bwana Kipofu, wewe unavyoona japo uone, lakini si unahisi jua si kali,
Ndio.
upepo mkali sio mkali?
Upepo unavuma kaka, upepo unavuma.
Mimi bwana, kwenye mizunguko yangu yote hii mpaka sasa hivi mzee wangu mimi unavyoona sijamaliza. Yaani bwana tumboni ndugu yangu tumbo kubwa mshikaji wangu. Alafu mimi najiuliza mimi na mshikaji poa. Mimi nakufaje njaa? Design fulani. Wewe Mnyamwezi kutoka wewe kwanza Kipofu jua wewe Mnyamwezi. Wewe mkali. Yaani wewe kama Mwenyezi Mungu angekufumbulia macho kidogo ujione jinsi ulivyo. Wewe mwanangu unafaa kabisa kwa wale walamba lips wale, yani lips denda namna gani vipi? Yo. Basi tu mshikaji wangu ndio hivyo uoni kwa sababu unapishana na upepo. Yaani wewe da, sijui nikwambie nini mshikaji wangu.
Yaani ndugu yangu unanifananisha na mimi na walamba lipsi? Yaani nataka kuniambia wale masharobaro?
Sasa sisi dawa. Wale mashala na wewe mashala.
Hapana. Ndugu yangu kwanza usinikosee heshima. Mimi ni mtu ambaye nimezaliwa kijijini. Unaelewa vizuri? Mimi nimezaliwa kijijini, kule kijijini kwetu tulikuwa tunafanya kazi. Sisi ni wanaume wa shoka. Unaelewa vizuri? Tulikuwa tunalima kweli kweli. Haya mambo ya walamba lipsi, sio masharobaro nimekuja kuyasikia hapa Dar es Salaam. Mimi nimefundwa ndugu yangu. Mimi nimefundwa, nina mke, kwa hiyo maisha nayajua vizuri. So unaniambia mimi niwe kama sharobaro mlamba lipsi, sijawaona na wasikia tabia zao. Sijui anafanya hivi, sijui anafanya sijui nini nini.
Wewe umekaa mkoleni. Umekaa mkoleni? Usiseme tu umefundwa, umekaa mkoleni, umeletewa kungwi. Kama umeletewa kungwi niambie. Nikusachi hapa. Tuje tukawa tunaongea hapa kumbe uko tofauti huko. Kama hauko sawa wewe tulie.
Bwana. Bwana. Tuheshimiane ndugu yangu.
Tuheshimiane nini? Niache nikague. Sasa wewe mtu umeenda mkoleni, acha nikague.
Tuheshimiane. Tunapozungumza mimi na wewe mambo ya masiala tucheke, lakini mimi nina mke. Mke wangu akinisikia mambo yako mkoleni sijui mimi ni mwanamke. Nimekwambia nimefundwa, maana yangu mimi ni mwanaume. Unaelewa vizuri? Najua maisha ya mwanaume yanatakiwa aweje. Mwanaume gentleman awe vipi? Mimi sio kama watu wengine takataka. Mimi ni mtu ambaye najielewa. Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi, najituma, napenda cha kwangu hata kama kidogo.
Wewe kulima unalima.
Nalima mimi.
Sasa labda nikuulize kitu kimoja hapa unapoona hapa mbele. Nimekuja na panga ama nimekuja na shoka?
Usini enjoy mimi. Usini enjoy. Wewe sio mkulima, usije uje na kitu. Usini enjoy.
Wewe hapa mbele uone kitu.
Usini enjoy. Bwana sikiza. Naona una la maana la kuzungumza, wewe nenda nyumbani kwako. Kesho ukiwa na maongezi ya maana njoo hapa tuzungumze. Maana wewe una porojo sana. Na sijui kama huko mtaani unapoishi kwako huko unaishije na watu. Maana watu kama nyinyi nasikia sasa hivi mnaitoga suma chawa, suma nini kwenye maredio redio.
Wewe kipofu. Kipofu. Uwe na nidhamu ya mazungumzo. Siku nyingine uwe unajua unachokinena. Sawa? Sio unabwagika bwagika bwagika tu. Chawa nani unavyomuona hapo? Acha mambo ya kijinga wewe.
Basi ndugu yangu, Yangu
Sasa sio basi ndugu yangu. Siondoki mpaka mkeo aje, mimi nimhakikishe mkeo kweli karudi hapa, maana mkeo naye muda mwingi hayupo maeneo haya. Ngoja nimsubiri mkeo arudi hapa mimi nimuone, ndio nitaondoka tu. Siondoki hivi hivi.
Ah, hatari. Ndugu yangu, mimi nimekuzoea na nimekuzoea sana kwa sababu una lolote hapo unalotaka huku, unataka tu kushibisha tumbo lako kupitia nguvu za watu wengine. Sasa mimi nikusaidie kitu kimoja. Ingia hapa ndani hapa. Jikoni hapa kuna jiko liko kwa hapa, sawa? Kuna unga hapo, kuna kiporo cha maharage cha jana, songa ugali hapa tule, mke wangu anarudi jioni.
Hapa ndani kuna unga hapa.
Upo. Mboga ipo hapo, kuna kiporo cha maharage.
Ndio maana nakwambia Mwenyezi Mungu, vipofu walete wengi mjini. Unajua vipofu mna dalili za kutafuta kwa wingi, mna focus na maisha na pia mnajua uchungu. Sasa kipofu wewe uko hivi, wewe ungekuwa unaona wewe ugali ugali tungekuwa tunakula kula ugali ugali hapa, tungekuwa tunakula tambuzi tambuzi hapa kidogo, biriani biriani kidogo hapa. Yaani ni mambo hai hai, yaani jamani mpaka najisikia ovyo. Yaani ugali hapa jamani ni hale.
Mate baba, nenda kapike ndani, mate.
Nisubiri. Ushaikulaga ugali wa Kifilipino?
Bwana, unga wa kwangu bwana, nenda kapike unga wako.
Hata kama unga wa kwako tusisemane tukasemangana, naondoka. Niko ndani.
Ndugu yangu, angalia usiunguze.
Haya kuhusu.
Bwana ana maneno mengi huyu ndugu yangu huyu.
Baby, yani kwa vile tu hapa ni barabarani, kama ingekuwa tuko sehemu maalum peke yetu, ningekufanyia vitu ambavyo sidhani kama umewahi kufanyiwa.
Yes. Vitu gani baby?
Yani hapo ndo ungejua nakupenda kiasi gani. Ujue kwa hapa nilipo baby, yani hata niambiwe nisile siku tatu, mi sili kwa ajili yako. Yani nakupenda mpaka inafikia hatua yani nikilala, yani unanijia tu ndotoni, yani nakupenda sana jamani.
Nakupenda pia mpenzi.
Yani sijawahi kupata mwanaume mwenye mvuto handsome kama wewe. Miaka yote yani naona makokoseko tu. Mwanaume yote akinitongoza mimi namuona kwanza mchafu, wananuka, wanashombo, kwa sababu yani harufu yako yenyewe inanivutia. Yani natamani unikumbate baby.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Na sasa mwenzio mimi na wivu.
Kweli una wivu na mimi?
Yeah, na wivu sana. Na
Nafurahi jamani. Naamini kabisa unanipenda. Na
hakuna mwanaume anayekunyemelea kweli?
aka haku yani haki ya Mungu na hapa sina mwanaume yoyote na wala sitaki mwanaume yoyote kama nilivyokuambia.
Hakuna.
Natamani nilie lakini siwezi kulia tena kwa sababu alishakufa na ameshapita. Alafu nimempata mwanaume ambaye ni wewe, unanipenda sana. Tena na imani unanipenda kushinda hata alivyokuwa ananipenda, na mimi nakupenda sana.
Pole sana mpenzi. Lakini ondoa shaka, utakuwa na furaha.
Kweli utanipa furaha baby.
Ndio.
Mwah.
Niambie mpenzi wangu.
Ila baby, kuna kitu mimi nataka nikuombe.
Kitu gani hicho mama?
Utanipa?
Umeanza na neno kitu. Kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia?
Si unajua tena mimi pale nyumbani mimi ndo naitegemewa. Sasa kuna vitu vimeisha pale, marage, mchele, mafuta hamna ndani. Kwa hiyo nikaona nikwambie wewe mpenzi wangu, sababu sina mwanaume mwingine yote wa kusema anaweza kunisaidia zaidi yako.
Kitu gani mama?
Mimi shida yangu nataka 300,000.
300,000.
300,000 tu. Sababu nimekaa nikajifikiria, vijola vimeniishia, vimepauka pauka, madela, sendo, mitandio yote imeishaisha, lakini nikaona nisikuombe vyote. Kwa hiyo shida yangu nipe 300,000, Nikanunue vyakula alafu madela utanigaia tu siku yoyote hata 200,000 tu.
300,000 baby nitakupa.
Kweli? Wow!
Lakini nilikuwa naomba muda wako. Kwa muda unaokuwa unakutana na mimi hautoshi. Natamani tukae japo siku tatu tu tukiwa wote pamoja, tukicheza, tukiwa pamoja. Kwa muda unaokuwa unakutana na mimi kuna baadhi ya vitu navikosa ujue.
Baby, unajua mimi hata nikikaa na wewe robo saa tu na enjoy sana.
Kweli?
Sekunde moja kwako mimi naifananisha na siku nzima. Na ndio maana unakuta hata nikitoroka kule nikija nikikaa robo saa hata dakika 5, yani naona nimepata faraja kubwa sana.
Kweli?
Nakupenda sana. Na sitarajii kupenda mtu yoyote katika maisha yangu. Natumai penzi langu kwako litakufa nikiwa na wewe tu.
Nakupenda pia.
Kwa hiyo baby, sasa hiyo hela si unanipa hapa hapa?